السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tuendelea na sura Ar-Ra'd. Leo tuko aya ya pili ya sura Ar-Ra'd, aya ambayo jana tulianza tukasema biidhnillah tabaraka wa taala leo tutaendelea nayo kuzungumzia alistiwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-'arsh. Allah subhanahu wa ta'ala ameziinua mbingu saba bila ya nguzo ambayo mwaiona. Yani kama alivyozungumza Ibn Kathir kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiinua mbingu pasi na nguzo, bila ya nguzo, na sio kumaanisha bila ya nguzo ambazo mwaziona kwamba zipo lakini hamzioni. Pasi na nguzo, hamna nguzo. Kisha baada ya hapo akasema thumma stawa ala al-arsh, kisha akawa juu ya arsh. Jana tulizungumzia masala ya alistiwa na namna zake, tukasema ina maana ya ala wa saida wa istaqarra, maneno mengi yalizungumzwa. Nikasema nitakuja kuanzia kwenye alistiwa hiyo kesho insha Allah tabaraka wa taala. Sasa al-Imam Ibn Kathir rahimahullah taala asema qawluhu thumma istawa ala al-arshi, kisha akawa juu ya arshi, taqaddama tafsiruhu fi surati al-A'raf. Tafsiri ya aya hii imetangulia katika surati al-A'raf, wa annahu yumarru kama jaa. Na hii ni katika akida ya ahli sunnah wal jamaa kwamba al-asma wa sifat numirruha kama jaa, tunayapitisha majina na sifa za Allah tabaraka wa taala kama zilivyokuja, min ghairi takyifin wala tashbihi, bila kuleta kaifa au kufananiza, wala ta'tili au kuvua sifa zote au kuondoa majina yote kwa Allah, wala tamthili au kupigia mfano. Ta'ala Allahu uluwan kabira. Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika, yuko juu. Kabla ya kuendelea hiki kipengele, nilikuwa nataka nizungumze kauli ya al-Imam Shafi'i, al-Imam Muhammad bin Idris al-Shafi'i rahimahullah ta'ala, kuhusiana na masala ya al-istiwa, kwa sababu watu wengi wa Afrika Mashariki huku, kama nilivyotanguliza jana, madhehebu yao ni Mashafi. Mtakwambia mimi ni Mshafi, lakini hajui Shafi asema nini kuhusiana na masala ya aqida. Kwa hiyo kitabu hiki nilichokishika hiki kinaitwa Manhajul Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala fi ithbat al-aqida. Manhaj ya al-Imam Shafi'i katika kuthibitisha masala ya aqida. Yani Dr. Muhammad bin Abdul Wahhab al-Aqil alienda kwenye vitabu vya al-Imam Shafi'i akasomoa maneno ya kiakida yote akayakusanya pamoja. Wanakuambia Shafi'i kasema hivi, angalia al-Umm. Al-Umm kitabu cha al-Imam Shafi'i niko nacho hapa kubwa hapa na huko. Anachukua neno kwamba angalia kwenye risala nimelitoa huko. Kwa hiyo tunataka tuangalie masala ya al-istiwa. Al-Imam Shafi'i yeye kapita vipi kuhusiana na swala zima la al-istiwa. Nadhani nilikwambieni jana kuhusiana na masala ya Imam al-Haramain al-Juwayni ambaye alikuwa anasema Allah tabaraka wa taala ghairu mustawi ala al-arsh, yuko popote tu. Akaambiwa na al-Hamadani, mbona sisi tasali tasjudu kuelekea katika yani vichwa vyetu kwenye ardhi, lakini roho zetu zaomba aliye juu. Ukisujudu wasujudu kwenye busati, lakini roho yako nafsi yako yamwomba yaelekea wapi? Juu. Al-Imam al-Haramain al-Juwayni akasema hayyarani al-Hamadani, hayyarani al-Hamadani, amemtahariza al-Hamadani. Ni kweli mimi nikiomba Allah roho yangu yaomba aliye juu. Kwa hiyo al-Imam Shafi'i ana maneno mengi sana kayazungumza kwenye vitabu vyake. Sheikh ndio akayakusanya kuhusiana na masala mengi ya akida ya ahli sunnati wal jamaa. Asema walisalaf rahimahumullah ta'ala fi tafsir al-istiwa arba ibarat. As-salaf as-salih katika tafsiri al-istiwa wana maana nne.
Maana ya kwanza al-ulu, maana ya pili al-irtifa', maana ya tatu as-su'ud, maana ya nne al-istiqrar. Hayo ni maneno ya Imam Shafi'i, lakini kanukuu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Alhasil ni kwamba sema anna salafa yu'minuna bi'uluwi llah, as-salafu salih, wema waliotangulia. Hii ni ajabu kubwa sana. Sasa hivi ukitaja neno salaf unaonekana kama vile umekuja na dini mpya, kumbe maneno yalitumiwa ni masheikh wa zamani huko kina Shafi. Asema anna salaf as-salih yu'minuna bi'uluwi llah, wema waliotangulia walikuwa wakiamini kwamba Allah yuko juu, ala khalqihi, juu ya viumbe wake, wastiwaihi ala arshi, na yuko juu ya arshi yake, kama yaliqu bijalalihi wa azamatihi, kama anavyoendana na utukufu wake na al-azama wal-jalal, vitu ni utukufu. ومما ورد عن الإمام الشافعي رحمه الله تعالى في ذلك ما ذكره الذهبي في العلو. Katika yale yaliyokuja kutoka kwa Imam Shafi'i kuhusiana na akida hii ni yale yaliyokuja kutoka kwa Imam Dhahabi rahimahullah ta'ala fi al-ulu, kwenye kitabu chake kinachoitwa al-Ulu, faqala, akasema rawa Sheikh al-Islam, amepokea Sheikh al-Islam Abu al-Hasan al-Hakkari, ambaye Abu al-Hasan al-Hakkari wal-Hafiz Abu Muhammad al-Maqdisi, wote wamepokea biisnadihi ila Abi Thawr wa Abi Shu'aib kilahuma an al-Imam Muhammad bin Idris al-Shafi'i rahimahullah ta'ala nasir al-hadith rahimahullah ta'ala qala القول في السنة، القول في السنة maneno katika sunna allati ana alaiha, ambayo mimi ndiyo niko katika msimamo huu au katika akida hiyo, wa raaitu alaiha alladhina raaituhum, na nimewaona wale ambao nimewaona wako katika msimamo huo, mithlu Sufyan, kama vile Sufyan wa Malik na Malik wa ghayrahuma, na wengine sio kwa wawili. Al-iqrar bi shahadati an la ilaha illa Allah, kwanza ni kukiri kwamba hapana mola pasipokuwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah, wa anna Allah ala arshihi fi samaihi. Huyo ni Shafi sasa, ni akida yake. Wa anna Allah ala arshihi fi samaihi, na kwamba Allah yuko juu ya arshi yake, tena juu ya mbingu, yani hizi mbingu baada ya mbingu saba, mbele kuna bahari, baada ya bahari kuna kursiyu, baada ya kursiyu kuna arshi, baada ya arshi nipo juu ni Allah tabaraka wa taala. Na kila kimoja kutoka kimoja mpaka kwa kingine, kitu kingine ni mwendo wa miaka 500. Kutoka ardhini hapa mpaka katika mbingu ya kwanza ni mwendo wa miaka 500. Mtume anasema hivyo. Mbingu ya kwanza kisafu chake, ule uzito wa ile mbingu, unene wake, kisafu, yani kwa mfano kitabu huu unene huu, kutoka mwanzo mpaka umalize ni mwendo wa miaka 500. Ukiumaliza kutembea mpaka katika mbingu ya pili ni mwendo wa miaka 500. Mbingu ya pili nayo kuimaliza kisafu yake, unene wake, miaka 500. Kutoka juu ya mbingu ya pili mpaka mbingu ya tatu, hakadha mpaka mbingu saba ziishe. Zikiisha kuanzia mbingu ya saba mpaka ya kutemaji, yani bahari, ni mwendo wa miaka 500. Uvuke hiyo bahari mpaka uimalize miaka mia ngapi? Ndipo ufike kwenye kursiyu. Ukimaliza kursiyu nayo kuanzia kwenye kursiyu mpaka kwenye arsh ni mwendo wa miaka 500. Allah tabaraka wa taala baada ya arshi ni Allah tabaraka wa taala, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Hali pamoja na hivyo yuko pamoja na nyinyi mnachokifanya. Allah tabaraka wa taala anakuoneni na anakupeni nusra. Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala yaqul wa inna Allah ala arshihi fi samaihi. طيب, haya maneno haya tunaelewa vipi? Kwa sababu al-Ash'ari wanasema kwamba Allah tabaraka wa taala la yusharu biljiha, haashiriwi upande. Usiseme yuko huku, yuko huku, yuko huku. Hayo ni makosa katika itikadi ya al-Ash'ari. طيب, al-Imam Shafi'i anasema wa anna Allah, na kwamba Allah tabaraka wa taala ala arshihi, yuko juu ya arshi yake, fi samaihi. Fi hapa haimaanishi ndani, inamaanisha ala, juu. Tumeelewana? Naam, fi ni ya dharfia, lakini kuna wakati mwingine inakuja haina maana ya dharfia, ina maana ya al-ulu. Mfano Allah tabaraka wa taala akimnukuu Firaun awaambia watu wake, la usallibannakum fi judhu'i nakhl, nitawasulubu nyinyi ndani ya vigogo, juu ya vigogo vya mitende, sio ndani. Kwa hiyo sio kila fi inakuwa ni ya nini, ni ya ndani. Kwa hivyo hapa al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala anathibitisha itikadi ya ahli sunnah wal jamaa, anasema pamoja na ujuu wake yaqrubu min khalqihi, anakuwa karibu na viumbe wake, kaifa sha, kwa namna anayotaka. Tayeb, Muhammad alayhi salatu wassalam wako katika pango na Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar amwambia law anna wahid Ra'sahu, angeinamisha macho tu, la absarana, angetuona. Wapi hapo? Kwenye pango, sio? Ma dhannuka bithnaini. Abu Bakar vipi bwana? Penye wawili usidhanie ni wawili. Allahu thalithuhuma. Allah ni wangapi? Ni watatu. Hapa Allah yuko pamoja nao bi maana ya kuwachunga na kuwanusuru, na kuwaona kama vile Musa alivyoambiwa ni watu wake. Firauna ale na jeshi lake wanamfukuza, aambia ya Musa inna lamudrakun, tutakamatwa hawa wanakuja. Qala kalla. Musa akasema hapana, sivyo hivyo, inna ma'iya rabbi sayahdini, niko pamoja hapa na Mola wangu ataniongoza. Allah akamwambia piga fimbo bahari, bahari kapasuka, wale wakapita. Kwa hivyo upamoja huu unaozungumzwa hapa ni upamoja wa kunusuru, ni upamoja wa kuchunga, ni upamoja wa rahma, kuteremsha riziki, kukuangalieni, kukuoneni na mfano mambo kama hayo. Lakini yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe yuko juu ala arshihi, juu ya arshi yake. Kusema juu ya arshi yake tusema yuko, yani arshi iko hapa, yeye yuko juu. Kakaa, kasimama, kalala, hatujui. Ndipo lazima tunasifishe. Hajasema yuko mwenyewe yuko, yuko juu. Tumeelewana? Al-Imam Shafi'i anasema yaqrubu min khalqihi kayfa sha wa yanzilu ila as-samaa'i ad-dunya kayfa sha. Na anashuka, kinachoshuka chatoka wapi kwenda? Anashuka kutoka mbingu ya dunia kwa namna anavyotaka. Tayeb. Kuna watu wasema Allah yuko popote. Hii sira ya yuko popote. Alafu ukimzonga anakwambia hayupo mbele, hayupo nyuma, hayupo juu, hayuko chini, hayuko kulia, hayuko kushoto. Sasa yu wapi? Huyu ana Mungu huyu? Hana. Maana mtu anasema mimi nina baiskeli, lakini baiskeli haina matairi, haina mpira, haina sukani, nyumbani kwangu haiko, barabarani haipo, dukani pia haikufika. Mfano wake huyo hana. Hadha ya'budu man al-ma'dum, anaabudu kitu hakuna. Kwa hivyo al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala atuthibitishia aqida ya ahli sunnah wal jamaa kwamba Allah tabaraka wa taala yuko juu. Ndio maana Mtume akasemaje, arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Wale walio na huruma Allah mwingi wa rahma naye anafanya nini? Anawahurumia. Wahurumieni walioko ardhini, atakuhurumieni walioko mbinguni. Wanasema mbinguni pale kuna wachache, malaika pia wako huko. Yani ahli bid'a hawakosi basi kijinjia cha kupenyea. Tayib, haya Allah tabaraka wa taala asema, Mtume anasema yanzilu rabbuna. Utasemaje? Ni malaika anayeshuka anasema man yad'uni fa astajiba la, nani ataniomba nimjibu? Kweli huyo malaika atakasema hivyo? Haiwezekani. Kwa hiyo haya yote ni kutaka kukaririsha kwamba Allah tabaraka wa taala ala arshi. Kadhalika Mtume alikuwa sala tano juu, sio? Alienda sala na Mi'raj, la shak, ile halina khilaf, kaenda katoa sala tano huko juu. Kwa hivyo masala ya al-istiwa ni masala yanakaririwa na aimmatul arba'a wote, lakini sisi hapa tunasoma maneno ya al-Imam Shafi'i kwa sababu sisi watu wa Afrika Mashariki ndio mara nyingi tunachukua maneno ya al-Imam Shafi'i idha wafaqa as-sawab. Wa dhakara sa'ir al-i'tiqad, kisha baada hapa akataja itikadi zote za ahli sunnati wal jamaa. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, qala ash-Shafi'i, naye anukuu maneno ya nani? Ibn Taymiyyah asema, amesema al-Imam Shafi'i, khilafatu Abi Bakr as-Siddiq haqqun, ukhalifa wa Abu Bakar Siddiq ni haki, ni kweli. Qadahu Allah ta'ala fi samaihi, alishaupitisha Allah mtukufu akiwa juu ya mbingu yake huko. Hii kauli haithibitishi Allah yuko wapi, yathibitisha. Aendelea sema wajamaa alayhi quluba ibadihi, kisha katika hilo baada ya kulihukumu na kulipanga akazikusanya nyoyo za masahaba zote zimkubali nani? Abu Bakar Siddiq. Thumma qala law yajma'u ma qalahu ash-Shafi'i fi hadha al-bab lakana fihi kifaya. Ibn Taymiyyah asema laiti angekusanya mambo aliyozungumza Shafi'i katika mlango huu wa al-istiwa ingekuwa inatosha kuli, kazungumza maneno mengi sana. وقد استدل الإمام الشافعي رحمه الله تعالى على علو الله سبحانه وتعالى بخبر معاوية بن الحكم السلمي. Lakini pia al-Imam Shafi'i siku moja alitoa dalili kuthibitisha ulu wa Allah tabaraka wa taala kwa habari ya Muawiya bin al-Hakam as-Sulami, wa annahu arada an yatiqa jariyatan laha, alitaka kumwacha huru mtumwa wake. Famtahanaha an-nabiy, mtume akampa mtihani, liya'rifa annaha mu'mina am la, ili amjue kama yeye ni muumini au la. Faqala laha, mtume akasema kumwambia jaria, aina rabbuk. Hapa imekuja lafzi hiyo katika sahih Muslim, aina Allah, aina rabbuk, Bwana wako mlezi wapi? Fa asharat ila as-samaa, akaashiria juu. Faqala man ana, mtume akasema mimi ni nani? Faqalat anta rasulullah, mtume akasema ile jari akasema wewe ni mjumbe wa Allah. Qala, mtume akasema i'tiqha fa innaha mu'mina, mwache huru, hakika huyu ni muumini. Fahakama biimaniha lama aqarrat anna rabbaha fi as-samaa, akakiri kwa imani yake kwamba huyu binti ni muumini pale aliposema kwamba Mola wake yuko juu. Waarafat rabbaha bi sifati al-ulu wal-fawqiyya, kwa hiyo akawa anamjua Mola wake kwa sifa ya ujuu, wal-fawqiyya, al-fawqiyya pia ni juu. Haya maneno sema yanaangaliwa katika al-Ummu mjeledi wa 5 ukurasa 280. Na mimi nishazungumza al-Ummu niko nayo. Wa Majmuu al-Fatawa pia niko nayo Ibn Taymiyyah mjeledi wa 5 ukurasa 192. Wa-Sawa'iq al-Mursala pia yanapatikana maneno haya mjeledi wa 4 ukurasa 130. Wanzur al-Manaqib lil-Bayhaqi, al-Manaqib Shafi'i lil-Bayhaqi mjeledi wa kwanza ukurasa 394. Haya yote ni maneno ambayo al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala anatuthibitishia kwamba Allah tabaraka wa ta'ala yuko juu. Kauli ya mwisho, kauli ya al-Imam al-Bayhaqi rahimahullah ta'ala fi al-asma'i wa sifat kitabu hicho, asema baada an dhakara al-adilla ala istiwa'i Allah tabaraka wa ta'ala ala arshihi, baada ya kutaja dalili za kwamba Allah tabaraka wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, kisha akasema wal atharu 'an salafi fi ma'na hadha kathira, na athar maneno yaliyokuja kutoka kwa salaf salih yaliyo na maana kama hii ni mengi. Wala hadhihi tariq, na katika njia hii yadullu madhhabu Shafi'i rahimahullah ta'ala. Huyu ni al-Bayhaqi, madhehebu ya al-Imam Shafi'i yanatuelekeza katika hilo. Hadhihi baadhi an-nusus ad-dalata ala i'tiqad al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, hizi ni baadhi ya dalili zinazoelekeza itikadi ya al-Imam Shafi'i wa annahu yu'minu bi jami'i ma wasafa Allah bihi nafsahu, na kwamba yeye anaamini yote ambayo Allah tabaraka wa taala ameisifu nafsi yake, wa bima wasafahu bihi rasuluhu, na yale aliyosifiwa ni mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ala madhhabi salafi, kwa madhehebu ya as-salafu salih, wema waliotangulia. Hapo nafunika kitabu hiki ambacho kinahusiana na al-Imam Shafi'i, sababu lengo letu lilikuwa kujua akida ya al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika masala haya ya al-istiwa. Tukirudi kwa Ibn Kathir ili tuweze kumalizia dakika zilizobakia, anasema wa qawluhu wasakhara ash-shamsa wal-qamara, akavitiisha jua na mwezi, kullun, vyote hivyo, yajri, vinapita, liajalin musamma, mpaka wakati maalumu. Nisema wakati maalumu huu inawezekana ikawa ni siku ya kiyama. Tumsikize Ibn Kathir anasemaje kuhusiana hili. Anasema qila almurad annaha yajriyani ila inqita'ihima biqiyam saa, vitapita viwili hivyo mpaka safari yao hiyo itakata ni kusimama nini? Kiyama. Kiyama kisimama, ba khalas, safari za jua na mwezi zimekwisha. Jua laja laletwa chini kabisa maili moja hapa, alafu na nyinyi mko hapa mmesimama, na hapo ardhi imebadilika. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was-samawat, siku ambapo ardhi itabadilika, itakuwa si hii tena, na mbingu pia zitabadilishwa, itakuwa hiyo ni siku ya kizaazaa. Nasallallahu salamata wal afia. Ka kaulihi taala washamsu tajri, na jua lafanyaje? Jua lapita laenda, limustaqarrin laha, kwa kiwango chake kile kile ambacho Allah tabaraka wa taala amehukumu jua liende namna hiyo, katika sura ya Yasin hiyo aya ya 38. Waqila almuradu, lakini akasema tena kwamba malengo yake ni kwamba ila mustaqarrihima wa huwa tahta al-arsh, jua linaenda mpaka pale mahala lilipoamrishwa likatue, ndipo linatua, napo ni chini ya nini? Chini ya arsh. Dhulqarnain asema aliishika njia, thumma atba'a sababa, kisha akafuata nini? Njia. Hata idha balagha maghriba ash-shamsi wajadaha taghrubu fi aini, alikwenda kulikuta huko jua, kumbe lazama kwenye matope. Sasa tuko tajua Qur'ani hiyo inatuambia lazama kwenye matope huko. Hapa tuambiwa kumbe lazama sehemu inapozama jua ni chini ya arshi. Hata idha balagha matla'a ash-shamsi wajadaha tatlu'u ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra. Akalikuta la kwa watu, kumbe kuna viumbe huko hawajawekewa kizuizi chochote, jua likitoka tunawatandika. Sio kama sisi huko wajificha chini ya mti kwenye nyumba yako. Haya ni maneno ya Qur'an. Kwa hivyo hili jua laenda laenda laenda, lakini mwisho laenda lazama. Qur'an anasema lazama kwenye matope. Sema kwenye matope inakuwaje? Qur'an inasema lazima tuamini mambo ya ghaib. Alif lam mim Dhalika alkitab la raiba fihi huda lilmuttaqin alladhina madha yuqimuna salata wa yutuna zakata mimma razaqnahum yunfiqun walladhina. Ha, mbona sura al-Baqara sijuzi tembo yuko wapi? Ha, isome sasa. Wayuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum. Aiywa, hii ni masala ya ghaibu sheikh, kwamba eti jua lazima kwenye matope, si lazima tuamini tu, yani tuamini kafukafu bil ijmal. Ha, Ahlus-Sunna wal Jamaa, aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, au aya iliyokuja bil ijmal tutakana tuiamini bil ijmal, iliyokuja bil tafsil tuiamini hivyo hivyo bil tafsil, hutaki kutafuta tafuta masala ya al-asma wa sifat. Ha, sasa nyinyi mkisema Allah yuko juu ya arshi, yukoje? Yuko juu yukoje? Amekaa, amesimama? Umesema yuko juu ya arshi, wewe usitafute. Ukitafuta kuna hatari ya kukufuru, si ndio? Fikirieni viumbe vya Allah, wala msifikirie Allah yukoje. Sheikh huyu ataka afungulie mlango tu ambaye fikiria. Wengi kwambia fikiria utafika wapi? Maana tokea jana kuona wakagamiza gagamiza wewe. Tayeb, Ibn Kathir endelea. Anasema waqila almuradu ila mustaqarrihima wa huwa tahta madha al-arsh. Anasema kwamba itaenda jua mpaka chini ya nini? Chini ya ardhi. Hii aya inaonekana sijaifasiri leo, si ndio? Jana tu nilifasiri, ngoja nifasiri kwanza. Allahu alladhi rafa'a as-samawati. Allah Mwenyezi Mungu. Allah bi maana ya muabudiwa, maana asili ya Allah ni alaha ya alahu, ndio asili yake. Bi maana abada yu'badu. Sawa? Kwa hivyo Allahu bi maana mwenye kuabudiwa. Umeelewana? Mwenye kuabudiwa. Lau kana fihima aliha, waabudiwa. Umeelewana? Kwa hivyo Allah tafsiri yake kusema Allah tafsiri yake ni Mwenyezi Mungu, fihi nadhar. Kwa sababu neno Allah huliwezi kutafsiri na yani neno kwa neno halitafsiriki hivi. Kwa sababu neno Allah tafsiri yake ni ibara, ni sentence, ay al-ma'budu bihaq. Hiyo tafsiri yake. Allah maanahu al-ma'budu, mwenye kuabudiwa, na sio kusema Mwenyezi Mungu. Hebu tutafute neno Mwenyezi Mungu maana yake ni Mwenyezi alafu Mungu. Vipi hapa? Mungu nini Sheikh Musa?
Mungu ni mwenye kuabudiwa.
Mwenye kuabudiwa. Kwa lugha gani?
Allah.
Inakusudia yule mwenye enzi na muumba
Kama unataka kuja mwenye enzi na muumbaji.
na muumbaji manake Mwenyezi Mungu.
Aha. Kwa hiyo hii Mungu ni kifupi cha muumba kwa Kiswahili.
Sio neno la Kiswahili aliposema Mwenyezi Mungu, maana Mungu mwenye enzi.
Mungu mwenye enzi.
Mwenye enzi.
Yaani kumefanya
Yaani watangu na tangu.
aha.
Ndivyo anavyoelezea. Kwa hiyo kuna maneno pale katikati akatutoa ili kisomeke na tamkike vizuri.
Kwa hiyo enzi ni kutangulia, sio izza.
Naam. Na wengine wanasema mwenye enzi.
Mwenye izza.
Mwenye iza ndio mwenye nguvu.
Izza ni nguvu na cheo, si kutangulia. Ndio maana nikauliza vizuri hapo.
Mimi nimesema mwenye enzi.
Mwenye enzi yani aliyeanza tokea mwanzo yupo wewe.
Mungu wa enzi na enzi.
Waenzi na enzi. Kiswahili hicho sio Kiarabu. Kiswahili tutafika maana. Nataka pangaye hapa maana. Kwa hiyo ni mwenye enzi Mungu. Yaani unamaanisha wa tangu na tangu. Mungu muumba.
Lakini watangu na tangu.
Sema pesa semaje?
Ni watangu na tangu, hakuna aliyemtangulia, ndio wa kwanza, ndio wa mwisho.
Aha, kwa Kiswahili lakini. Sawa. Sielewana sasa. Kwa hivyo mwenye enzi Mungu ni ibara ambayo inataka kumwarifisha Allah. Kwa sababu Ibn Abbas kadhalika Ibn Taymiyyah, pamoja kwamba kuna baadhi ya watu wanasema Allah tabaraka wa taala asiitwi isipokuwa na majina yake yale 99 aliyoyataja. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam kuna baadhi ya masahaba aliwaambia wajifundishe lugha za Kiyunani, za Kifursi, ili waweze kuwafundisha wale kwa lugha zao. Tumeelewana? Kama mfano Shahi Shah kwenye kitabu Tauhid imekuja hiyo kwa Kifursi, anamaanisha ni jina la Allah Kifursi. Sasa kukawa kuna mkanganyiko, wengine wanasema inajuzu kuitwa Allah kwa majina haya mengine, kamuita Godi, Duruma namuita jina lake, Ndigo jina lake, Mulungu sijui ndio hayo. Baadhi ya salafu salih wanasema haijuzu, Allah aitwe Allah tu na majina yake yale 96, lakini haya majina mengine asiitwe ya kilugha na kabila tofauti. Lakini baadhi ya ulama kama Ibn Taymiyyah wa Ibn Qayyim wanasema inajuzu.
Nasema inajuzu kwa sababu wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi, hatuja mtuma mtume isipokuwa mtuma kwa lugha ya watu wake, liyubayyina lahum, awabainishie waweze kujua kila kitu, sababu lengo ni wewe umjue Mola wako ni nani, umwabudu vilivyo, umpwekeshe, usimshirikishe, sio? Kwa hivyo hiyo ndio mahali ambapo kwamba khilafu ilitokea hapa kidogo. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala asema Allahu alladhi rafa'a as-samawati, aliziinua nini? Mbingu, bighairi amadin tarawnaha, bila ya nguzo ambazo nyie mwaziona. Thumma stawa ala al-arshi, kisha akawa juu ya arshi. Wasakhara ash-shamsa wal qamara, akapitisha jua na nini na mwezi. Kullu, vyote hivyo yajri, vinatembea, liajali musamma, mpaka muda maalumu uliopangwa. Yudabbiru al-amra, Allah anayapanga mambo. Yufassilu al-ayat, anazipambanua nini aya zake. La'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun, huenda nyie mkawa na yakini na kukutana na nani? Na Mola wenu. Kama Allah hatakupambanulieni aya zake, huenda mkaondoka yakini. Kwa hivyo anazipambanua ili muwe na yakini kwamba mtakutana na Allah tabaraka wa taala, kisha atawalipa aliyefanya kheri atakuwa kheri yake, na aliyefanya shari atakutana na shari yake. Kwa hivyo aliposema washamsu tajri limustaqarrin laha, haya maneno yake hapo tushazungumza kwamba almuradu ila mustaqarrihima wa huwa tahta al-arshi mimma yali batna al-ardi min al-janib al-akhar. Alikuwa anamaanisha kwamba mahala pake ni hapo chini ya arshi katika upande wa ardhini, katika upande wa nini? Wa ardhini, ambao ni kinyume na huo upande mwingine huko juu. Fa innahuma wasairul kawakib, hivyo viwili na vitu vyote vilivyo na staili ya nyota hivyo, kama vile nyota, mwezi, jua, vyote vimetiishwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha wasalu hunalika yakununa ab'ada ma yakunu 'anil arsh, kwa sababu vikifika huko vilivyoambiwa vifike vinakuwa ndio viko mbali sana kwa namna ya kutoka arshi, katika arshi mpaka huko vilikoenda ni mbali sana. Li'annahu ala sahih, kwa sababu kwa kauli iliyo sahihi allati taqumu alayhi al-adilla, ambayo dalili zinasimamia kauli hiyo, al-arshi qubbatun mimma yali al-alama min hadha alwajh, au hiyo samaa ni qubbatun mimma yali al-alama min hadha alwajh, ni kitu kama kubba. Kubba jana nilielezea nikasema ni kama vile msikiti wa Baitul Maqdis, kama kuna mtu aliyekuona hapa juu kuna kama jimpiringo fulani, jimtungi fulani, sio lile halina nguzo chini yake, ni kubba linashikiliwa kama vile kikombe kukifunika hivi, ile midomo yake pembeni ndio inashikilia, lakini hakuna nguzo ambayo waiona, ndio maana yake. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo mbingu, ni kama kubba imefunika ardhi namna hiyo. Walaisa bimuhitin kasairi al-aflaki, na hiyo arshi, anazungumzia arshi hapa, haitazungukwa kama vile falaki nyinginezo kama hizi mbingu na mfano wake. Lianna lahu qawaima, kwa sababu arshi ina nini? Ina qawaim. Arshi ya Rahman ina vishikilio, sio kama mbingu. Mbingu iko kama kubba, lakini arshi ina nini? Ina vishikilio. Wayahmilu arshu rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Si mnasoma nini? Imeshikiliwa ni nini? Ni vitu vinane arshi ya Mola wako. Wengine wanasema ni malaika wenye nguvu wanane ndio wameshikilia. Kwa hiyo arshi ya Mola wako imeshikiliwa, sio kama mbingu kwamba iko kama kuba tumetulia. Arshi imeshikiliwa. Hiyo aya mnaikumbuka? Wayahmilu arsha rabbika yawma idhin thamaniya. Kuna viumbe ambavyo Allah tabaraka wa taala amevikalifisha, na hii ni kuonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala hayuko juu ya arshi kwamba yakaikalia akaisimamia, kwa sababu arshi yenyewe inamhitaji Allah tabaraka wa taala, sio Allah yeye ni mhitaji wa arshi. Yuko juu tu ya arshi, yukoje usiulize. Al-Imam Malik rahimahullah ta'ala siku moja aliketi msikitini, akaingia bwana mmoja sahibu hawa, mtu wa bid'a, akasema, muuliza al-Imam Malik, najidu fi al-Quran anna Allah tabaraka wa taala yaqulu ar-Rahman ala al-arsh istawa, kaifa istawa? Tunapata katika Qur'ani kwamba Allah tabaraka ile ndio sawa, sije nikaweka mpaka mwingine, kwamba Allah tabaraka wa taala amesema kwenye Qur'ani ar-Rahman ala al-arsh istawa, mwingi wa rehema juu ya arshi yuko juu. Kaifa istawa? Vipi yani yuko juu vipi? Na Malik akainamisha kichwa chini, jasho linamtoka. Alipoinua kichwa akamwambia alistiwa'u ma'lum, kuwa juu kwajulikana, wal kaifu majhul, lakini hiyo kaifu yukoje? Hiyo ilijulikana. Wal imanu bihi wajib, na kuamini nini ni wajibu. Kisha akamwambia wasualu anhu bid'a. Na wewe kuuliza swali hili ni uzushi, ampiga nyundo maana yeye. Anambia wewe kuuliza swali hili ni uzushi. Unaona, hii ni kuonyesha kwamba haya masala wakati wa Mtume ilikuwa hayazungumzwi, kwa sababu ikiambiwa Ar-Rahman ala al-arshi sawa, watu masahaba wenyewe wanajua, Ndio maana akamwambia kuuliza uliza nini ni uzushi. Maana masahaba walikuwa wanafahamu maana ya Qur'ani ikizungumzwa sawa inamaanisha nini. Lakini ahlul bid'ah wal ahwa walikuja kuibadilisha istawa, wakaibadilisha herufi, wakaita herufi katikati, wakaita nini? Istawla. Istawla. Na istawla maana yake kweli ni kutawala. Ni kutawala, sio juu. Kisha wakaleta beti ya al-Akhtal an-Nafarani, mnasara kasi Muislamu, akimsifu Bishr al-Murisi, wakati ule Bishr ndo amewekwa kama wali kule Iraq. Akatoa beti akimsifu Bishr, Bishr qad istawa ala al-Iraqi bighairi sayfin au damin mihraqi. Sasa Bishr ametawala Iraki bila ya upanga wala kumwaga damu. Kwa hivyo istawa bi maana ametawala. Kwa hivyo Allah al-Akhtal an-Nafarani kaitumia istawa hapa, istawa bi maana yastawla. Wakasema hii ndio dalili. Kwa hiyo wakaacha adilla za kitabu na sunna, na ndio maana Ibn Taymiyyah akawapiga radi kwenye lamia yake, akasema qubhan liman nabadha alqur'ana wara'ahu wa idha istadalla yaqulu qala al-ahtal. Ni ubaya ulioje kwa mtu aliyeacha Qur'an nyuma, alafu akitoa dalili anasema al-ahtal. Al-ahtal nani? Mnasara tu, si Muislamu. Huyu ni mnasara, si Muislamu, atakuendelea dini yako, si dini yako abadan. Kwa hiyo alhasil ni kwamba dalili zinaonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala yuko juu ya arshi yake, na hiyo arshi ina qawaim. Qawaim ina vizuizi. Anasema walaysa bimuhitin kasair al-aflaki lianna lahu qawaim wa hamalatan yahmilunahu, ina wabebaji, arshi imebebwa. Wala yutasawwaru hadha fi al-falaki al-mustadir, na hayo hayafikiriwi katika hizi mbingu ambazo kama zimetuzunguka. Wa hadha wadhihu liman tadabbara, na hii iko wazi kwa wale wenye kufikiria. Ma waradat bihi alayat wal ahadith sahiha, yale yaliyokuja kwenye aya na hadithi ambazo sahihi. Walillahi alhamdu wal minna. Wa dhakara ash-shamsa wal qamara, na hapa kataja jua na mwezi, liannahuma adhharu al-kawakib as-sayyara, kwa sababu hizi ndio vitu vilivyodhihiri katika vitu vinavyokwenda kama nyota na mfano wake. As-sab'a allati hiya ashrafu wa a'zam min ath-thawabit, sababu ni vitu vitukufu, ni vitu kwamba vina heshima. Fa idha kana qad sakhara hadhihi, ikiwa Allah tabaraka wa taala amevitiisha hivyo, fala an yadkhula fi taskhir sa'ir al-kawakib bitariqi aula wal ahra. Kwa hiyo kuingia vitu vingine vyote vilivyobakia kwenye mtiririko wa kutiishwa, hilo ni jambo ambalo kwamba ni la kawaida. Kama nabdaha biqauli ta'ala, kama alivyozungumza katika kauli yake Allah mtukufu akasema, la tasjudu lishamsi wala lilqamar, msisujudie jua wala msisujudie nini mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, lakini msujudieni Allah ambaye ameviumba hivyo, in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa kweli nyinyi mnamwabudu Allah tabaraka wa taala. Ma annahu sarraha bidhalika biqawli, pamoja na kwamba Allah amezungumza wazi wazi katika hilo kwa kauli yake aliposema, washamsa walqamara wan-nujuma musakhkharatin biamri, jua na mwezi na nyota vyote vimetiishwa ni Allah kwa amri yake. Ala lahu alkhalqu wal amr, jueni kwamba Allah ni wake yeye uumbaji na amri ni zake. Amri ndio vitabu vyake. Taurati ni amri, Zaburi ni amri, Qur'ani ni amri, Injili ni amri, sio makhluq. Al-makhluq ni viumbe, al-amru ni vitabu. Ala lahu al-khalq wal amr, Allah ni wake yeye uumbaji na amri ni zake. Tabarakallahu rabbul alamin, ametakasika Allah bwana mlezi wa ulimwengu wote. Hiyo ni sura al-A'raf aya 54. Wa qawluhu, na kauli yake aliposema yusilu al-ayati, yufassilu al-ayat, Allah anazipambanua aya zake, la'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun, huenda nyinyi katika jambo la kukutana na Mola wenu mkawa na yakini nalo. Ay yuwaddihu al-ayat, anaziweka wazi adilalat, dalili zake, adalata ala annahu la ilaha ghairu, dalili ambazo zinaonyesha kwamba hakuna mwabudu wa haki isipokuwa yeye, wa annahu yu'idu al-khalqa, na kwamba yeye atawarudisha viumbe idha shaa, atakapotaka, kama badaahu, kama alivyoanza yeye mwenyewe, kama badaakum, kama mlivyoanzishwa ni Allah tabaraka wa taala, basi atakurudisheni. Hayo ndio maneno ambayo Ibn Kathir rahimahullah ta'ala ameyazungumza katika aya nambari 2. Kwa hiyo tuishilie hapo, maana tumebakia dakika 3 vile kumaliza darsa, na aya tatu na maneno mengi. Wa nasallallahu alkarima rabbal arshil azim an yanfa'ana bima qara'na. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa jazakumullahu khairan.